Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti ya UNCLE SHAMTE imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe ambao ameuandika UNCLE SHAMTE umezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. UNCLE SHAMTE yeye ambaye ni mpenzi wa Mama Dangote ameamua kusema ya rohoni, ameamua kuzungumza kile ambacho anakihisi moyoni mwake. Ameamua kumwagia sifa Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake baada tu ya kuposti moja ya video hii hapo ambayo anaendelea kuitazama hapo. UNCLE SHAMTE alishuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika maoni yake, jambo ambalo limewashangaza sana watu wengi kwa sababu hawajategemea kukutana na komenti ya UNCLE SHAMTE kwenye ukurasa wa Hamisa Mobetto. UNCLE SHAMTE yeye kupitia ukurasa wake huu alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Hamisa kapendeza sana jamani. Aliamua kumwagia sifa, aliamua kumpa maua yake Hamisa Mobetto, jambo ambalo limepelekea mashabiki wengine kuja kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya UNCLE SHAMTE kudai ya kwamba Hamisa Mobetto amependeza kweli kweli. Huyu hapa akaja akamtagi UNCLE SHAMTE akasema kwamba umenyoka UNCLE SHAMTE, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio shida zake, awezi kufa nalo moyoni, akaweka emoji za kucheka kwamba UNCLE SHAMTE sio shida zake, hawezi kufa nalo moyoni. Unajua familia hii ya Diamond Platnumz imekuwa ikichukuliwa ni adui wa Hamisa Mobetto. Watu wamekuwa wakisema kwamba familia hii ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto ni vitu viwili tofauti, yani ni paka na ni paka, tuseme ni paka, labda tuseme ni paka na panya, yani hawawezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo wanashangaa sana UNCLE SHAMTE kumwagia sifa nyingi sana, kumwagia sifa hizi Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kamenyoka kama lula jamani. Lakini huyu hapa akaja akamtagi UNCLE SHAMTE akasema safi sana anko. Lakini huyu pia akamtagi UNCLE SHAMTE akasema kwamba ka wewe baba uogopi kuachika, akaweka emoji za kucheka. Wewe baba huogopi kuachika? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio nilitaka nimwambie hivyo hivyo, na yeye alitaka kumwambia hivyo hivyo kwamba hauogopi kuachika wewe. Lakini huyu hapa akamtagi UNCLE SHAMTE akasema kwamba asante anko, yani umenyoka haswa. Asante Shamte, wewe umenyoka haswa. Yani UNCLE SHAMTE kumpongeza Hamisa Mobetto kwamba umependeza na nini, ni kitendo ambacho kimewafurahisha sana baadhi ya mashabiki hapa. Wamekuja akaandika maoni yao, lakini hapa akampigia tu makofi akasema wewe una moyo wa kilasta sana. Lakini pia akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba na mie ni wa kwanza na mimi nikawa kama wewe. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba wewe ndo mwanaume sasa, UNCLE SHAMTE, wewe ndio mwanaume sasa, huogopi mtu, huogopi lolote, unasema kile ambacho moyo wako unafili kwamba huyu amependeza, huyu hajapendeza, unanyosha bana, huyu kapendeza, huyu hajapendeza, haujali nini kitatokea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapendeza sana jamani, kapendeza, kapendeza sana. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopakopa akamtagi UNCLE SHAMTE, njoo kwenye na kupendaga sana UNCLE SHAMTE, roho safi, Mungu akubariki sana UNCLE SHAMTE, nakupendaga sana wewe, una roho safi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda, huna kinyongo, mbinguni utaenda, ninakupenda sana na hauna kinyongo, mbinguni utaenda. Ni komenti tu ya UNCLE SHAMTE. Wameendelea kumpongeza kwelikweli UNCLE SHAMTE kwa hiki ambacho ameweza kukifanya cha kumpongeza Hamisa Mobetto akidai ya kwamba amependeza. Ni mara chache sana familia hii ya Diamond Platnumz kumpongeza Hamisa Mobetto. Ndio maana ni jambo ambalo limezua gumzo sana baada ya UNCLE SHAMTE kumpongeza Hamisa Mobetto kwamba amependeza.
Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.